Tulimfahamu msanii Bahati kutokea nchini Kenya kama msanii wa muziki wa Injili na aliweza kufanya vizuri. Pia penetration yake ya kimuziki ilikuwa ni kubwa sana kutokea nchini Kenya, Tanzania pamoja na Uganda na sehemu zingine pia. Baada ya hapo akaamua kugeukia muziki wa kidunia, ameweza kufanya vizuri na ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea nchini Kenya ambao wana nguvu sana kwa sasa. Tangu tumfahamu kama msanii wa muziki wa kidunia, amekuwa akijitahidi sana kukaa masikioni mwa mashabiki kwa kuleta kazi kila mara. Haipiti miezi miwili hajaachia kazi mbili mpaka tatu. Sasa tangu tumfahamu msanii Bahati kutokea nchini Kenya, tangu kwenye muziki wa kiinjili mpaka muziki wa kidunia, hakuwahi kuachia album yoyote kwenye career yake ya kimuziki. And now good news is msanii huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuonyesha muonekano wake mpya. Hiki ni kitu cha kwanza. Hii ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tushamzoea kabisa. Bahati anakuwa na dreads fupi tena nyeusi, but now imekuwa ni tofauti kabisa kama unavyoona hapa. Huu ni muonekano wake mpya na dreads nyeupe tena ni ndefu sana. Ukiachana na hilo, pia ameweza kutangaza ujio wa albamu yake mpya ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki. Ameweza kuandika hivi: "It's a time", kisha akaweka #NewBahati, alafu akaendelea, "The first music album in my music career. I swear this will be the best in East Africa." Kisha akamalizia na #BahatiTheAlbum. Hajaweka wazi album hii itatoka lini, hajaweka wazi album hii itaitwaje, itakuwa na ngoma ngapi na ni wasanii gani watahusu. But tusubirie kitu kizuri. Kama unavyofahamu kwa sasa Bahati ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea nchini Kenya ambao wanatoa kazi nzuri, video kali na pia wanazingatia sana hitaji la shabiki. Hii hapa ni Simulizi NaSauti SNS. Mimi naitwa Janman.